Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BINA TV, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive kubwa sana na msanii ambaye kwa sasa hivi kwa kanda ya Ziwa ni kama kaibeba hivi, unajua anafanya sana vizuri. Nikasema nisitoke Mwanza bila kumtafuta na tuzungumze mawili matatu. Anaitwa EMMANOTTY na alikuwa na track yake ambayo kwa sasa hivi ukipita huko TikTok si wapi YouTube na nini, sio siri, ni kati ya track kubwa sana na ndio imenifanya mimi nikutafute leo. Mambo vipi bro?
Say good sana.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unataka uniambie kwamba sio siri imeleta mafanikio kiasi kwamba unang'aa hivi? Yani unajua kwa kawaida mtu akikuangalia hawezi kujua kama wewe ni msanii ambaye unatoka kanda ya Ziwa. Unahisi sio siri imeleta mafanikio kama hayo?
Sio siri, kiufupi imenisogeza mbali sana. Sio siri imenipa watu wengi sana nje na Mwanza, pia Tanzania nzima, Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki pia. Sio siri imenitambulisha vizuri sana na inazidi kwenda na inazidi kufanya vizuri katika media, TV channels na mitandao ya kijamii pia, pote nafanya vizuri.
Unahisi huo ukubwa umetokana kwa sababu ya track yenyewe ilivyo kubwa na ama ni investment uliyoweka kwenye promotion?
Hii huwa ni mipango ya Mungu, so unaweza uka-expect kitu kitakuwa kikubwa na ukawekeza kila kitu, lakini mwisho wa saa kitu kikawa cha kawaida. Lakini mimi kwa ninavyoiona kazi yangu inatembea, nahisi ni mpango wa Mungu na ndio hivyo, yani ni kitu kikubwa ambacho naona ni Mungu anasaidia, kazi inaenda mbali zaidi.
Nikisema kwamba kwa sasa hivi wewe ndo unaiwakilisha kanda ya Ziwa Tanzania, nitakuwa nakosea
Siwezi kuona kama unakosea kwa mtazamo wako, ila kwa mimi binafsi naona wapo wengi, lakini kila mtu ana nafasi yake. Kwa nafasi yangu naona niko sawa, lakini kwa watu wengine sijui inakuwaje, lakini mimi naona nipo sawa kwa nafasi yangu nilipo saizi.
kabisa. Kitu kikubwa sana. Mimi nawaambia kitu ambacho hamkijui, ambacho mimi nakijua kuhusiana na EMMANOTTY kama sikosei. Ni mtu ambaye anaujua mziki, anafanya mziki, lakini achana na hivyo, huyu jamaa ni don, tajiri, bosi, kijana eh? Hivi uliwezaje kujipata mapema na ukiwa kijana mdogo kama wewe? Tupe siri ya hicho nini eh? Ni mpulizaji ama
Kwenye swala la udoni, swala la utajiri, naona labda mimi ni tajiri wa roho, ila sio tajiri wa fedha. Mimi ni tajiri wa roho, ni mtu mwenye roho yake nzuri. So duniani siku zote mtu inatakiwa utajiri mzuri ni utajiri wa roho, kuwa na roho nzuri na ndo hicho kitu kikubwa sana. So mimi nimebarikiwa utajiri wa roho, sio utajiri wa fedha. No, ni jina tu kwamba EMMANOTTY, lakini nimejaliwa utajiri wa roho nzuri.
hapo kama unatukataa fulani hivi, kwa sababu jina lake limebeba uhalisia wa pesa unazozimiliki. Kwa kawaida kwa sasa hivi kimwanza Mwanza kuna uwezekano wewe ndo kijana mwenye mafanikio kwa maana ya kifedha kuliko vijana wengine ambao wako kwenye mziki. Nitakuwa nakosea?
Wewe unaonaje?
Naona hivyo.
Unaonaje? Yani wewe unaona nina fedha au sina fedha kwa muonekano ambao wewe binafsi unaona?
Mimi naona kama una mkwanja,
Si unajua fedha haziongei. Naweza nikawa nazo lakini siwezi kuannounce kwamba EMMANOTTY na miliki hiki na miliki hiki na miliki hiki. Ila wanaoona.
lakini kiuhalisia una maisha mazuri ya.
Kila mtu ana maisha mazuri katika hii dunia. Kikubwa unaamka, unapata uhakika wa vitu vyako vya msingi kuvifanya, so ni moja ya utajiri.
Kabisa. Turudi kwenye game sasa. Kwenye mziki ndo umekuwa serious. Tunataka kujua ulianzaje kuingia kwenye mziki na vitu kama hivyo.
Mziki pia mimi nimeingia muda mrefu kidogo. Ni muda, ni miaka kama 2019 nilianza, lakini ile serious nimeanza kwenye mwaka 2020 nikiwa chini ya producer Shivo, ndo producer ambaye nimeanza naye kufanya official kazi.
Kabisa.
So naweza nikampa salute kubwa sana producer Shivo popote alipo, ndo producer ambaye nimeanza naye kazi serious.
Na mpaka akakufikisha hapo ulipo.
Na
Najua huyu anajua sana. Na namfahamu na anafuatilia pia kazi anazozifanya. Lakini kwa kitu kingine, kwa tetesi tulizonazo, ni kuwa wewe ndo msanii ambaye unamiliki production yako. Yaani kwamba wewe uhangaiki kwenda kwingine, kwamba una uwezo kumuita producer yoyote, bana njoo nigongee mdundo na nini. Kuna watu wanajiuliza iliwezekanaje kwako kuwa na kitu kama hicho?
Kwenye swala la production bwana, mimi naona kwa msanii ni swala moja kubwa ambalo kuna ile budget ambayo unaweza ukasema nifanye audio, una nyimbo 5 uzingize kwenye studio nyingine ufanye kazi, na maana ni hela nyingi. So nikaona nijitafute na tukafungua studio yetu Not Sound, iko Nyamanoro hapo chini ya producer Shivo. So ipo pale inafanya vizuri sana. Producer wengi wanatoka Dar es Salaam wanafanya pale kazi. So ni jambo la kuangalia nini unatakiwa ufanye kuliko kutumia fedha nyingi kupeleka nje. So ni bora hilo pato linaingia kwenye ofisi yangu binafsi.
Kitu kikubwa sana.
Na
Unadhani vijana wengi haswa wa kanda ya Ziwa na Mwanza wapi wanaofeli? Mipango ama management na nini? Nini kinawafanya wasifike zile piki ambazo walikuwa wanafika wakina Saji na kipindi kile, unajua kina Sister Madini kama unakumbuka. Shida iko wapi?
Ni mabadiliko tu ya soko la mziki, na soko la mziki sasa hivi pia wasanii ni wengi sana, so kila mtu ana pay attention. Mashabiki wanapata kazi ya kusikiliza watu wengi sana. Mfano kuna watu walikuwa wanitambue EMMANOTTY nipo enzi hizo hapo, kina Brother, kina Sajna, kina Koyo kwa Mwanza Mwanza walikuwa wanaiwakilisha vizuri, kina Mo Music walikuwepo wanafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi wasanii ni wengi sana, so mashabiki wanatumia nguvu sana kumsikiliza kila mtu. So sisemi kwamba blaza zangu labda wanafeli popote, ila ni swala la wakati na mipango ya Mungu tu, lakini wapo sawa mpaka sasa hivi mimi naamini kwa sababu pia wana watu wao wanawasikiliza. So sidhani kama wamepotea au kuna namna nyingine yote kwamba wanafeli. So wana watu wao, na sidhani kama mashabiki wa Sajna wanaweza wakatoka wakaja kwa EMMANOTTY. Mashabiki wa Sajna watabaki kwa mashabiki wa Sajna, wa Mo Music na watu wengine wote wanaofanya vizuri, mashabiki wao wapo.
Kabisa. Kuna wasanii sasa hivi wanatoka Dar wanakuja kufanya kazi ni kwako pia, na akiwemo ni msanii mmoja anafanya vizuri sana sasa hivi, alitoa nyimbo anataka kuja mjini, si kama unamfahamu, na anasikia mna bifu zito. Nikasema leo nikipata hii exclusive tuzungumziane kuhusiana na hilo. Kwanza tukumbushe ni msanii gani ili ujichanganye mwenyewe, alafu tulizungumze hilo.
Sina beef na mtu. Kwa mimi sina beef na msanii yoyote.
Usiniambie haya maneno yanayozungumzwa yana ukweli kiasi
Sina beef. Kama mwanzo nilivyosema, mimi ni mtu mwenye roho safi, utajiri wangu ni wa roho, siwezi kutengeneza beef na msanii mwenzangu yoyote kwa Mwanza, kwa Tanzania na Afrika Mashariki. So wote mimi ni watu, ni mabrothers, tunaishi nao vizuri, sina beef na mtu yoyote.
kabisa.
Ndio.
Ukaribu wako na Mo Music ukoje?
Ni kama familia na ni mtu wa nyumbani pia, na wote tunafanya sanaa, so ni brother. Ndio.
Kitu kabisa. Msanii ambaye kwa sasa hivi yuko mainstream unasema na wish kufanya naye collab kwa sasa hivi, na wish, napenda na napenda anachokifanya kwa sasa hivi ni msanii yupi?
Kwenye swala la kolabo na msanii ambaye yupo vizuri kwenye mainstream size, mimi naona wote wapo sawa, so ni swala la wakati, ikifika yoyote naweza nikafanya naye kolabo, kwa sababu swala la kolabo sio lazima mtu awe kwenye top, unaweza ukafanya na yoyote na ngoma ikakimbia.
Nakaenda.
Naam, naam.
Kitu kikubwa sana tuzungumze hivi. Imetokea management inakuhitaji wewe kukusaini. Kuna management mbili hapa, Konde Gang na WCB. Moja tu unaenda hivi.
Kwenye swala la kusajiliwa tena kwenye lebo pia nalo ni mpango wa Mungu, ikitokea tutaangalia ni wapi, kwa sababu huwezi leo kusema bwana mimi nichague kichwa au mwenge kabla hujairusha fedha, si ndio? Huwezi kujua hii hela nikirusha itasoma kichwa au itasoma mwenge. So ni swala la muda, tulipe muda, ikitokea kwenye swala la kusajiliwa kwenye lebo itakuwa hivyo.
Kabisa. Kwenye mahusiano, turudi hapo. Kwenye mahusiano umekuwa mtata nasikia. Watu wanazungumza sana EMMANOTTY kwa sababu pia noti ipo na muonekano upo, jina sasa hivi kubwa, ni mtu ambaye sasa hivi ni mtu wa watoto na nini. Nikasema sio mbaya tulizungumze haya maneno yana ukweli kiasi gani, na kama ni kweli unahisi ni sawa msanii kuwa anabadilisha badilisha wanawake na vitu kama hivyo?
Hiyo ni maneno ya walimwengu, ila kwa mimi binafsi sipo huko. Ila kama walimwengu wanasema ni wao, kwa sababu mimi binafsi najijua. So mimi na familia. So hiyo kusema labda watu wanasema katika moja na mbili niko katika kujimix vile, no, hayo ni walimwengu, ila mimi binafsi ni mtu safi. Yep.
Hizo sio mambo zako.
Hizo sio mambo zangu.
Wanasema bana, kama mtu sio mnywa pombe, mvuta bangi na nini, lazima atakuwa mtu wa watoto. Wewe ni kipi unatumia kwenye hivyo vitatu?
Mimi yani kitu nachotumia kwenye hivyo vitatu ni mziki peke yake, sio vingine. Ni mziki peke yake, siko kwenye mapenzi, siko kwenye pombe, siko kwenye uvutaji wa kitu chochote. So mimi ni addicted na mziki basi.
Kabisa. Umedai uko kwenye mahusiano na una familia. Ni swali gani ambalo wife wako ama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anapenda kukuuliza ingawa ulipendi, ila ndo swali ambalo anapenda kukuuliza sana?
Yani swali gani yani kwa mfano?
Yaani kwamba ni swali gani nakuuliza sasa wewe, kwamba ni swali gani ambalo mpenzi wako anapenda kukuuliza ulipendi, ila ndo swali ambalo anapendaga kukuuliza mara kwa mara?
Mpenzi wangu hawezi kuniuliza swali ambalo silipendi. Siku zote ataniuliza vitu ninavyovipenda kwa sababu hawezi kunikera.
Kama
Hayo ni mambo ya ndani sasa. Hatuwezi kuyaongea hapa live. Sasa yale ni mambo ya kifamilia ambayo yanaweza kaongelewa ndani, ila hatuwezi kuliongelea hapa. Hilo ni swala public sana.
au sio?
Public ndo la wazi, si ndio? Ni swala private.
Secret. Au sio?
Tukisema public ina maana ni hilo ni hiyo.
Hiyo tumeiweka sawa. Unyama mwingi. EMMANOTTY, wewe ni kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi unaiwakilisha Mwanza na kanda ya Ziwa. Nataka kulijua hili kwamba unahisi kwamba unaitendea haki kanda ya Ziwa ama unatakiwa kupambana zaidi?
Kwa nafasi yangu naona naitendea haki. Ila pia inatakiwa kuongeza nguvu zaidi kwa sababu sasa hivi mziki una mabadiliko makubwa sana na mziki umekuwa na vitu vingi sana, so ukilegea ukazembea ndio hivyo nafasi yako inapotea. So ni swala la kujitafuta sana na kujiweka kwenye mstari ambapo inatakiwa. So inabidi niwe zaidi ya hapa nilipo.
Kabisa. Kanda ya Ziwa hatumsikii msichana yoyote anafanya vizuri tofauti na wewe ambaye kwa sasa hivi uko spidi. Changamoto kwa watoto wa kike kwa Mwanza iko wapi?
Kanda ya Ziwa ukiongelea Mwanza, mbona wasanii wa kike wapo?
Kama
SARAPHINA pia ni wa Mwanza.
huyo sasa, unajua kwa sasa hivi hatummention SARAPHINA kama wa Mwanza kwa sababu hakai Mwanza. Hapa tuko Mwanza, tunazungumzia kwa Mwanza sasa hivi. Si kama umenipata kwamba kwa SARAPHINA alishaenda kafanya ya kwake na anazidi kufanya vizuri, hiyo tumpe hongera zake. Kwa Mwanza sasa hivi changamoto iko wapi kwa dada wa kike?
Kwa wadada wa kike Mwanza. Kwa sababu mimi nimejikeep kwenye mambo yangu binafsi, siwezi kufuatilia mziki wa mtu mwingine. So sidhani na wenyewe mapungufu yao yapo wapi. Labda nyewe watu wa media ndo mnajua.
Kabisa. Mwanza sifa kubwa ukizungumza watu wanakuambia sifa inayowabeba wasanii ni kuwa mnadharau, ni watu ambao hamkumbuki mlikotoka. Ukisikia mtu anazungumza hivyo, wewe unajisikiaje?
Hiyo ni wasemavyo walimwengu. Umeona, hiyo ni wasemavyo walimwengu. So kila mtu atasema kitu anachojisikia. So siku zote kila mtu wanachukuliana kulingana na wanavyokutana. So siwezi kuliongelea sana, labda wapo wasanii wengine, ila kwa mimi binafsi kama nilivyokuambia, ni mtu safi, ni mtu mwenye adabu hivyo yani. So sijui kama kuna watu wana tabia za hivyo, sijui kwamba wanadharau, ila ni wasemavyo walimwengu.
Kabisa.
So sijasema mimi kwamba watu hapo wanadharau kwa Mwanza.
Au sio? Tukikuwekea hapa Nandy na Zuchu, utuambie kwako wewe kwa sasa hivi msanii mkubwa ni yupi? Unatutajia mmoja tu.
Wote ni wakubwa bro.
Mmoja lazima atakuwa anazidiana. Yaani wewe mbona unasema huyu ni mkubwa kwa sasa hivi?
Katika mzani ukichukua jiwe la kilo 1 ukachukua na jingine la kilo 1 pia ukaliweka kwenye kisahani kile na ukaliweka huku, wote wana balance, wapo sawa. So ni wako sawa.
Kwako sawa.
Siwezi nikaweka mzani upande mmoja. So wote naona wapo sawa na wanafanya vizuri. So kila mtu ana nafasi yake katika game. Siwezi nikasema Nandy ana nafasi yake na Zuchu ana nafasi yake katika mziki wa Tanzania, na wana mchango mkubwa katika mziki wa Tanzania, Afrika Mashariki na dunia pia wanafanya vizuri.
Kuna watu wanakuangalia, wanaona ukubwa na ukuja nao, wanajiuliza kwamba ni kuna backup ya management na vitu kama hivyo, kwa sababu kimekuwa kilio cha wasanii wengi. Kwako ikoje?
Ukiongelea swala la management, mimi binafsi nina watu wanaonisupport sana, lakini kwa sasa hivi tuseme anayenisupport sana na kusimamia sana kazi zangu ni Star Kid, Blight Music. Yeah, Blight Music ndo anasimamia sana kazi zangu na ndo ananipeleka mjini Dar es Salaam.
Ambaye pia ni msanii, au sio?
Na
Na ni ilikuwaje kwanza mwanzo kukutana akaamini kile unachokifanya mpaka akaamua kusupport
siku zote mtu ukifanya kitu kizuri katika jamii, itatokea mtu atasupport kile unachokifanya. So aliona ndugu yangu anafanya kitu kizuri na akaamua kunisupport, na mpaka saizi ananishika mkono katika vitu vyote. Na ukiangalia hata baadhi ya kazi zangu zingine pia kuna logo ya Star Kid. Ukisikiliza mwanzo zote kuna Star Kid. So pia na yeye huwa kuna mkono wake anagusa pale.
ili muende mjini? Safi sana.
Naam, kati.
Kwa kawaida kila mtu ana stori yake ya kuumiza na nini, si ndio hivyo? Kitu gani kwako wewe ambacho huwezi kusahau, unajua kisha kukuumiza, unaweza kushare na sisi?
Kitu katika mahusiano au kitu katika nini?
Chochote tu, unajua maisha na nini ambacho unasema hichi ndo kile kuniumiza.
Kikitokea nitakuja niseme, ila kwa sasa hivi sikikumbuki chochote ambacho kimewahi kuniumiza.
Au sio?
Naam.
Wewe ni mtu wa furaha.
Furaha tu siku zote. Si unaniona mtu wangu, mimi ni mtu wa furaha tu. Na furahi na enjoy. Maisha ni kuenjoy, maisha ni kufurahia. Haijalishi upo katika magumu na matatizo gani yoyote. So unapopata nafasi ya kuenjoy, uumwi, una hela ya kula, maji unakunywa, unatoka huko mzima, unaenjoy na kufurahi. Naam. Na huwezi kuumia katika.
Kabisa, kitu kikubwa. Kuna mtu anakutazama anawishi kukusapoti, mwambie social media unatumia jina gani ili akasupport kile unachofanya.
Naam, yani katika social media na mitandao mingine yote ya kijamii. So naitwa mimi EMMANOTTY. So mtu akitaka kunipata Instagram ana search tu Emmanotty_tz, napatikana pale kiulaini sana, ataona vitu vyangu vyote. TikTok Emmanotty TZ. Tofauti ipo kidogo katika Facebook, ndo ata search Kabeho EMMANOTTY ananipata pale. YouTube pia EMMANOTTY TZ, mtu akisearch pale magoma yangu yote yako pale atapata.
Kabisa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Naomba waendelee kunisikiliza na kusupport sana kazi zangu. Saizi goma letu nalotamba ni sio siri, liko mtandaoni, so waendelee kusikiliza na wazidi kutazama BINA TV. Wataendelea kupata ni exclusive zingine zaidi ambazo zitakuwa zinapatikana zinazonihusu.
Inshallah. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako bro.
Naam, asante.
Yes I, mimi naitwa Mr. Maprom. Unajua umeenjoy sana kwenye hii exclusive kati ya vijana ambao wanapambania ndoto zao kuhakikisha kesho yao inakuwa nzuri. Kasupport kile anachokifanya. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.